Ya mazishi.
Alikuwa ni mjomba, alikuwa ni baba mdogo, alikuwa ni baba mkwe, lakini pia alikuwa ni babu. Alipenda kuitwa mtoto wa nne na sio mtoto wa mwisho wa Askofu mstaafu Elinaza Sendoro na Bibi Joyce Sendoro. Alitanguliwa na marehemu Raymond Sendoro, Jeremiah Sendoro na Florence Kasimbazi. Alikuwa ni mume wa Bibi Stella Sendoro na baba kwetu Erica na Eric Sendoro. Alikuwa ni babu kwa Karen Joy na Ethan ambao ni watoto wangu na mume wangu Collins Rugaibula. Tunaamini baba yetu Chedel Sendoro kwa namna yake alivyoongozwa na Roho Mtakatifu amegusa maisha ya wengi. Alikuwa ni mtu mcheshi sana. Alikuwa mwenye upendo na alijitolea katika kila hali. Alikuwa ni mtu mwenye hekima sana ambaye ukimfuata kwa ajili ya ushauri alikuwa anakusikiliza kwa utulivu. Na alikuwa anakupa ushauri katika hali hiyo hiyo ya utulivu, na mnapokuwa kwenye mazungumzo ambayo hayo mazungumzo ya kuomba ushauri anakuacha katika hali ya amani sana katika jambo ambalo umeenda kumfuata kuomba ushauri. Alikuwa ni mtu mwepesi wa kukubali mawazo mapya na mwenye kufikiria mbali zaidi kwa mapana yake. Alikuwa ni mtu wa mikakati iliyonyooka na mwenye msimamo thabiti katika kazi na hata katika maisha binafsi. Alikuwa ni mtanashati na mwenye mpangilio katika mavazi yake na vitu vyake, iwe ni ofisini au hata nyumbani. Pia alikuwa mtu ambaye anapenda sana kutunza muda. Alituhimiza sana kuwa ndani ya muda kwenye kila jambo katika maisha, maana hiyo ni tabia ambayo itakutambulisha wewe ni mtu aina gani popote utakapokwenda. Baba alipenda sana kazi yake, alilipenda kanisa na alikuwa mtu wa kujiongeza katika kila hali. Aliipenda sana Dayosisi ya Mwanga na aliitambulisha vyema kokote alikokwenda. Alitamani sana kuifikisha dayosisi hii mbali zaidi, na hivyo alitoa sana muda mwingi kuifanya kazi ambayo Mungu alimkusudia kuifanya katika maono yake. Baba alijitahidi sana kila alipopata nafasi kulingana na ratiba zake za kazi, kukaa na familia yake, kuongea kwa mapana kuhusu maisha. Na katika maongezi haya alipenda kutuweka katika mazingira ambayo yalitufanya tuwe huru kufunguka, kuongea chochote, na katika kuongea naye anaweza kukushauri vizuri, naye alipokea mawazo yetu na kuyafanyia kazi. Alikuwa na ndoto kubwa sana kwa familia yake ili tuyafikie malengo na maono ambayo alikuwa nayo yeye kama yeye. Alipenda kutuambia kwamba tunaweza kuwa bora zaidi kama tukiamini, kwa sababu yeye aliamini hakukuwa na changamoto yoyote ambayo tungeshindwa kuikabili kama tukifanya bidii na kama Mungu akiwa upande wetu. Alituhimiza sana kwenda kanisani ili tupate kujifunza neno la Mungu, lakini pia kujua namna ya kulifafanua neno la Mungu kila tunapokuwa na ibada za jioni nyumbani. Maisha ya baba yetu pia yametufundisha umuhimu wa kuwekeza katika mahusiano na watu, iwe kitaaluma au kirafiki, kwamba mahusiano na watu sahihi kwenye maisha, wenye maono sawa au yanayofanania maono yako, yatakusaidia katika kila hali. Watu hawa watakuthamini na watakuunga mkono uwepo au usiwepo duniani. Na urafiki wa namna hiyo hugeuka kuwa undugu wa karibu sana. Baba kwa namna yake ya kipekee alitujali sana na upendo wake kwetu haukutubagua. Tulipokosea aliturekebisha kama mzazi kwa hekima, na tulipofanya vyema alitupongeza kwa furaha iliyotoka moyoni. Mbali na yote, alipenda kuwa kama rafiki ili tuone wepesi kuongea naye jambo lolote linalotutatiza. Katika kila hali alitusisitiza umuhimu wa kutambua, katika kila hali alitusisitiza kutambua umuhimu na kukumbuka ulinzi wa Mungu kwenye maisha yetu kila siku. Kiukweli tunamshukuru sana Mungu kwa kutujalia zawadi ya baba yetu kwenye maisha yetu, kwani kwetu alikuwa na milele atakuwa baba bora duniani kote.
Samueli wa kwanza mlango wa 7 mstari wa 12. Hata sasa Bwana ametusaidia. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake libarikiwe. Amina.
Asante. Basi. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijasoma kwa kifupi shukurani zetu, naomba nilikuwa nime…
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.